Kilimi ni kile kidole chembamba kinachoning'inia nyuma ya paa la mdomo, kitaalam tunaita ni uvula. Kila binadamu anacho na kile kuwa pale kina kazi maalum. Sasa inapofikia kwamba mtu anakikata bila sababu au bila kumwona mtaalam, anakosea sana. Sasa kilimi hiki kina kazi. Kazi yake ya kwanza ni kusaidia katika kumeza chakula kwa kuzuia kisielekee kwenye njia ya hewa. Sasa kile kilimi purposely kazi yake ya kwanza ni kwamba kinamsaidia yoyote anayekula chakula na kunywa maji, kinaziba ile njia ya hewa ili chakula kiende tumboni. Sasa ni kitu ambacho lazima mtu awe nacho, maana ni cha muhimu sana.
Mm.
Na hata kama kuna namna ya kukikata basi ni lazima mtaalamu ashauri na akikate yeye.
Mm.
Lakini kazi yake ya pili ni kuchangia katika matamshi, hasa sauti fulani.
Mm.
Sasa pia kwenye swala hili la mtu kuongea kuna vichangishi vya mtu kutoa sauti. Sasa kimojawapo ni pamoja na hiki tunasema ni kilimi. Lakini kazi yake ya tatu ni kuchuja hewa ya kupumua. Ndicho kinachofunguka kikaruhusu hewa kwenda kwenye mapafu, na ndicho kinachofunga kinazuia chakula kisiende kwa njia ya hewa. Sasa utaona kwamba ni kitu kama ni daraja kati ya kuelekea tumboni na kuelekea kwenye njia ya hewa, kwamba unapokuwa unakula kitafunga unavyomeza kitu kisiende kwenye njia ya hewa, na muda huo huo pia kinasaidia hewa kupita kwenda kwenye mapafu. Sasa hizo ni moja ya kazi za kilimi, ziko nyingi, lakini za msingi ni hizo kwamba ni kitu kinachozuia chochote kisiende kwenye njia ya hewa bila kuruhusiwa, lakini pia huchangia sana kwenye sauti. Ndio maana mtu anapokuwa na mafua akamsikia na koroma koroma, kile kinacho kinachangia sana.
Mm.
Yes. Sasa katika somo la leo kiini chetu kikubwa ni kwamba je, mtoto akikohoa sana lazima kilimi kile kikatwe? Majibu ni hapana. Si kila mtoto anayekohoa sana lazima kilimi kikatwe.
Mm.
Hata hivyo, kikohozi cha muda mrefu au cha nguvu sana kinaweza kusababisha kilimi kuvimba au kushuka chini, hali ambayo inaweza kumsababishia mtoto kuhisi kama kitu kiko kooni au ataweza kuongea kwa shida.
Mm.
Hali hii haitokei kwa kila kikohozi, bali kwa kikohozi kikali au kinachoambatana na maambukizi ya koo.
Mm.
Sasa kile kilimi si lazima kikatwe, na hata kama ikifikia ni kukatwa, ni lazima wataalamu wahusike hapo. Kuna daktari ambaye ni daktari bingwa masuala ya pua, koo na masikio, tunaita ni ENT surgeon. Sasa yule atamuona huyo mtoto au muhusika huyo kukiangalia, je, ni kikate au nisikikate?
Mm.
Na kwenye kukata kile kinahitaji utaalamu sana, kwa sababu ukikosea kinaweza kaziba njia ya hewa, mtu atapoteza maisha. Kwa hiyo ndio maana tunasema vitu hivi vya kitaalamu tuachie wataalamu. Wako watu ambao wanavikata huko mtaani, lakini sasa mwisho wa siku havio na matokeo mazuri sana. Mtoto anaweza kupata maambukizi ya bakteria, kinaweza kikaziba njia ya hewa, mtoto akafariki. Sasa tutoe rai tu kwamba kunavyokuwa na mtoto mwenye hiyo shida, maana mzazi pia anaweza kakiona mtu akifungua mdomo kwa nguvu atakiona aidha kimevimba, kimekuwa chekundu, ampeleke hospitalini. Kwenda kuikata mtaani hapana. Sasa mtoto akikohoa sana pia kinaweza kikavimba. Ni vizuri pia mzazi ampeleke mtoto hospitalini. Ukiona kimevimba, kimekuwa chekundu, ni alama kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa pale. Sasa mzazi yoyote, hata baba, mama, mlezi, mchukue mpeleke hospitalini.
Mm.
Lazima mtoto au mwenye shida hiyo kuchungwa na kujua sababu ya kikohozi hicho na kufanyiwa matibabu ya kitaalamu, na huwa wanapona kabisa. Sasa unapoona mtoto mwenye shida ya kilimi, aidha kimevimba, kimekuwa chekundu, kimekuwa kirefu, inawezekana ni kuzaliwa kwake au kuna matatizo kama tulivyosema kikohozi na vitu vya namna hiyo. Sasa katika jamii na kwa uzoefu wangu ni kwamba unakuta wazazi wengi wanaamini kinamfanya mtoto anakohoa. Inawezekana ni sawa, lakini vikohozi vina sababishi vingi. Mtoto inawezekana akapata pneumonia, akatibiwa pneumonia akapona, kilimi kakaa sawa. Inawezekana mtoto amepata tu ile kikohozi kina vitu vingi, aidha amepata allergy fulani, amepata TB, atakohoa. Unapokohoa sana kile huwa kinavimba, inakuwa chekundu. Sasa solution si kukikata, ni kutafuta kisababishi, kwa nini kimevimba, kwa nini kimerefuka, kwa nini kimekuwa chekundu na vitu vya namna hiyo.
Sasa hivyo vitu vinafanyika hospitalini, wanafanya vipimo, tunajua shida ni nini, anatibiwa na anakuwa yuko sawa. Mwenye majibu ya kitaalamu kuhusu kilimi ni wataalamu wa afya tu na si watu wengine. Hivyo basi daima uonapo shida hii, wahi haraka katika vituo vya kutolea huduma za afya. Kumekuwa na issue tu kwamba sasa hivi kuna makundi mengi ya afya ambayo watu wanafundishana vitu ambavyo sio sahihi. Sasa ni vizuri kumtafuta mtaalamu ukamuuliza, aidha mtoto wangu ana shida 1 2 3, nimeona kilimi chake aidha ni kirefu, anakohoa sana, kuna dawa, watafanya vipimo. Unaweza kukuta mtoto kapata tu pneumonia akakohoa sana.
Mm.
Sasa ukisema ni kilimi ukakikata bado akaendelea kukohoa, utakosa majibu. Kwa hiyo vinafanyika vipimo vya kutosha na uangalizi wa kutosha, then daktari anajiridhisha kwamba sasa hichi kilimi kweli kwa urefu huu kianze kapunguzwa, lakini lazima apunguze mtaalamu, si mtu mwinginecho. Na madhara mabaya sana hichi kilimi kukatwa bila wataalamu, kwa sababu tunachokiogopa kwa mtu yoyote, huyo ni mtoto, ni mtu mzima, ukikikata vibaya kikiingia kwenye njia ya hewa huwezi kukitoa.
Mm.
Na hata kama mtapambana kumpeleka mtu hospitalini anaweza asifike, kwa sababu huwezi kuacha kupumua kwa dakika 15, hapana. Kwa hiyo tunashauri sana vinakatwa kitaalamu.
Mm.
Kuna baadhi ya kesi zimepatikana kwamba mtoto akatwa kilimi akafariki, zipo mtaani kwa watu ambao sio wataalamu. Hiki ni kitu ambacho mtu anaandaliwa. Unaweza kumcancel, kumshauri mama kwamba mtoto ana kilimi, sasa kama ni cha kuondoa lazima unakaa na mama majadili na wazazi. Watakuuliza madhara, faida, utawapa elimu.
Mm.
Lakini tu kwamba mtoto wangu anakohoa sana, shida ni kilimi, unaona unakikata, utamletea matatizo mengi. Sasa kile pia tumeona kinachuja baadhi ya vitu ambavyo si salama kuingia kwenye njia ya hewa. Sasa mwenye anayekikata anaweza kakikata chote. Sasa hapo mwisho wa siku utampa mtoto shida kubwa sana, kwa sababu atapaliwa mara kwa mara, atapata pneumonia mara kwa mara. Mwisho wa siku anaweza kafariki kwa sababu vitengea vitu ambavyo si salama kwenye mapafu. Kwa hiyo kilimi kila mtu anacho, binadamu yoyote ana kilimi na kazi zake tumeziona. Sasa pia kwenye kukikata wataalamu wahusike. Mtu asikikate tu kwa sababu kuna mzee anavikata mahali, kuna bibi anavikata mahali. Hapana, wale sio wataalamu.
Tunaona wanaambia bibi fulani ni mtaalam sana wa kukata hivi kilimi. Ona mtoto ukimpeleka kupima kwake anaingiziwa kwanza kijiko. Yaani ukiangalia sasa kama hivi tu ni mtiti kukata inakuwaje?
Ya hayo sasa hiyo.
Eh? Na wanaamini ni mzee, na unajua mzee mikono yake haijakaza vile, kikitokea kama unachosema.
Yes.
Alo.
Sasa anyway, sasa labda kwa kuongeza tu ni kwamba kiukweli lazima tutoe elimu sahihi katika jamii zetu, kwa sababu kinavyokatiwa katika mazingira ya hospitalini, mtoto anaandaliwa, anapewa dawa ya usingizi na vitu vya namna hiyo.
Mm.
Kwa hiyo hatasikia maumivu na kitakatwa kitaalamu. Na vifaa vinavyotumika kule ni vifaa ambavyo vimepikwa katika mazingira salama, havina maambukizi ya wadudu.
Mm.
Sasa unavyokatia mtaani, madhara ni mengi. Kwanza, anaweza kapoteza maisha. Cha pili, unaweza ukakata akavuja damu mpaka akafariki. Cha tatu, anaweza akapata maambukizi ya magonjwa kama homa ya ini, ukimwi, endapo vile vifaa vinavyotumika havipikwi vizuri au vinashewa na mtu zaidi ya mmoja.
Mm.
Kwa hiyo hatushauri na sishauri vikatiwe mtaani. Na kama itabidi kukatwa pia daktari atasema kwamba kinapaswa kikatwe. Na kikatweje watajadili na wazazi.
Mm.
Sasa kuvikatia humo madhara ni mengi. Madhara ni mengi. Mtoto anaweza asife, lakini atakuwa na kitu ambacho kitamtesa katika maisha yake. Aidha kimekatwa, unajua ile ukishakikata kioti useme kwamba kitarudi, umekata umekata, kimeondoka kimeondoka. Umekata sahihi utamsaidia mtu. Umekata kwa namna ambayo sio sahihi, huyu mtu atamwachia mateso mengi. Atakuwa ni mtu wa kwenda hospitalini mara kwa mara kwa sababu hatajua sababu ni nini.
Mm.
Kwa hiyo yapo madhara ya kukikatia huko mtaani. Lakini dhara nyingine ambalo pia laweza likampata anayekatwa huko bila utaalamu, anaweza kapata tetanus. Vile vifaa vinavyotumika kama nilivyosema, vile vifaa havishiriki, vifaa vya hospitalini hatushei kati ya mtu na mtu.
Mm.
Hapana. Sasa mara nyingi mtaani utakuta ni kifaa hicho hicho kinatumika, aidha kinaoshwa kwa namna watu wanavyojua yeye.
Mm.
Sasa wadudu tulionao ambao wanasababisha magonjwa wengi hatuwaoni kwa macho.
Unaweza ukaosha kisu chako wakabaki mahali wachache, wataleta shida ile ile. Kwa hiyo yako madhara ya kukata kwa mtu ambaye sio mtaalamu. Lakini kile kitu ki sehemu ambayo ni sehemu nyeti sana kati ya kwenda kwenye njia ya hewa na kwenye njia ya chakula.
Mm.
Sasa hata kwenye kukikata kuna namna ya kukikata. Wanapofuata mtaani huko wanakata kwa namna ambayo mara nyingine ni maumivu kwa mtoto. Lakini akikatia katika mazingira ya hospitalini mtoto atapata maumivu kwa sababu anaandaliwa na kuna dawa za usingizi.
Mhm.
Sasa kuna vitu ambavyo ni vya muhimu, nitamani at least kila mmoja aweze kuvijua juu ya ili swala la kilimi. Kitaalamu tunasema ni uvula. Kama mtoto anakohoa sana na unaona kilimi kimeteremka au koo limevimba, ni vyema kumpeleka kwa daktari wa watoto au ENT, daktari bingwa wa masikio, pua na koo, au daktari bingwa wa watoto kwa ajili ya uchunguzi. Atakupa majibu kamili. Lakini cha pili, hakuna mtu mwingine yote asiye daktari tena wa masikio, pua na mdomo mwenye mamlaka ya kukikata hicho kilimi. Tuepukane na matapeli au wale wote wanaokata bila utaalamu. Unajua sasa mtangazaji, ni sana na wewe sasa ufikie kujifungua ukazalishwe mtaani.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo ni hatari. Walikuwepo, ila sasa kwa sababu ya maendeleo ni makubwa, tunajaribu kupunguza baadhi ya vitu, ni lazima uende wapi? Kwa mtaalamu.
Mm.
Lakini basi kitu cha tatu, huduma ya uchunguzi wa kilimi pale panapokuwa na shida inapatikana katika hospitali zote kubwa. Hospitali za wilaya hizi kama za wilaya, za mkoa, za rufaa, madaktari wako kule. Na sasa hivi pia tunamshukuru Rais kwa sababu wataalamu wako katika hata zile ngazi za chini kabisa za hospitali. Na sasa hivi kuna kliniki nyingi. Mpeleke mtoto pale, atakaguliwa, wataangalia, wataona kweli mtoto ana kilimi au hana kilimi. Na tusikubali kudanganyika. Hichi kitu ni hatari kama kitakatwa namna ambayo sio salama. Unaweza kumpoteza mtoto au mtoto akapata kitu ambacho ni cha kudumu na akakulaumu maisha yake yote. Sasa niishie hapo kwa ili somo la kilimi, ila kama kuna maswali machache basi tuweze kuyasikia.
Mm.